Kuna mashabiki ambao wanatamani kusikia kila ambacho kimetokea leo kati ya Yanga na wale ndugu zetu wa Afrika Kusini, labda utie neno kidogo juu ya lile.
Mechi imeisha lakini hatujafuzu bado. Bado hatujafuzu, hatujafuzu mpaka tutakapofuzu. Kwa hiyo tunasubiri tarehe 17 kule kwa Madiba, inshallah tukapambane, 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 mwisho wa siku tutafuzu kwa semifinal inshallah.
Kuna watu ambao wameona kwamba Haji unaendelea kutupa madongo sana kwa watani. Unadhani walifeli wapi mpaka kuishia pale ambako wameishia msimu huu?
Mimi sitaki kuzungumzia watani katika media. Mimi utani naishia kwenye page zangu. Ningeizungumzia Young Africans. Young Africans tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa sababu tulijipanga. Hatukutafuta shortcuts. Na nakuhakikisheni, neno hili lishikeni, kaliandikeni, kaliimbeni. Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta kikombe cha Afrika Tanzania. Hili neno siongei kwa sababu mimi I was there na nipo Yanga. Najua Yanga namna wanavyojipanga wanaposhiriki mashindano haya, na najua Simba wanavyojipanga. Simba wanapenda shortcut kwa ajili ya sifa za muda mfupi. Yanga wana strategy, wanaweka mikakati kwamba tunaenda huku, tumeteleza hapa, tufanyeje? Simba wao wako tayari kufanya chochote ili mradi wapate sifa za muda, na ndio hizi zinawagharimu always. Yani wao wako tayari kufanya chochote na kwa namna yote, mradi tu mitandao iandike, wachambuzi wasifie. Yanga hawana plan hiyo. Yanga ndio maana huwezi kumsikia Hersi, kazi ya kutamba na wafanya kina ALLY Kamwe, kina Priva na mimi kaka yao, basi anasimamia mambo makubwa ya club. Ghalib huwezi kumsikia si wanasimamia mambo makubwa ya club. Wachezaji wa Yanga umeona low profile, wanakwenda taratibu, wanaelekezwa bana, nyinyi plani ni hii. Brother, sisi tulivyotolewa mechi na El Hilal, siku tuliotolewa ndio siku niloiona nusu. Mimi hapa nusu finali ni top katika malengo, mimi binafsi na viongozi wengi ya Yanga, lakini siku tulipotolewa na El Hilal ni tukawa tunasema nusu finali ile pale ya CAF, bila kutamba, bila kusema, tukajua tunao uwezo wa kupambana mpaka kufika semifinal. Sasa iliyobaki sasa hivi ni kujaribu kudilute mafanikio ya Yanga. Watu wana compare, wanasema wao washawahi kucheza semifinal klabu bingwa Afrika mwaka 74. Wana compare, wanasema wao washawahi kucheza final ya CAF. Na kwa sababu Watanzania wengi hawajui football, hawana historia ya football, wanadanganywa na hawa wanaoitwa wachambuzi. Mimi siwaiti wachambuzi, fact hamna mchambuzi, hawazidi watano sita, wengi wanaomba Mungu tu, wanaropoka ropoka hapo 10,000 10,000 basi. Iko hivi. Simba amecheza klabu bingwa Afrika. Kwanza sio Champions League, tukubaliane. Inaonekana hadhi ni moja lakini ni makombe tofauti. Wakati wanashiriki, uliza walimtoa nani na nani mpaka kuishia semifinali. Wamecheza, hawajui wachambuzi wenu wote. Kwa sababu wao mpaka wa Google, mimi si Google, mimi mwenyewe ni Google, yani mimi ni Google.
Zinatoka tu zenyewe.
Yani Google. Wamecheza na Navy ya Zambia, wakacheza raundi ya pili na Linare ya Lesotho, wakaingia robo finali wakacheza na Hearts of Oak. Na leo nawapa hiyo siri, hata lile goli alilolifunga Mayele la pili kule na Rivers, counter attack pass ya Mwamnyeto, ni the same goli alilolifunga Kibadeni la pili, sorry Adam Sabu la pili kule Hearts of Oak na Simba Accra. Wamtafute Kibadeni wakamuulize goli alilofunga Adam Sabu mechi ya Simba na Hearts of Oak 1974 ni the same alolifunga Mayele ambayo baada ya pasi ya Mwamnyeto na mikimbio ya Morocco. Uione yani zinafanana yale magoli. Wakamtoa raundi robo finali Hearts of Oak, wakaenda semi final na Mehala El Kubra ya Egypt. Only raundi tatu semi finali. Hebu wewe niambie. Haya, twende kwenye CAF walioingia finali. CAF, kombe la CAF kwanza, sio Federation. Raundi ya kwanza wamecheza na Ferroviario ya Mozambiki. Raundi ya pili Mbabane Highlanders ya Swaziland. Robo finali wakaingia Na El Harach nusu finali na Viakao, wakaenda kucheza finali wakafungwa. Raundi ngapi? 4. Twende kwa Young Africans. Twende kwa Young Africans. Wameanza kucheza na South Sudan Champions League preliminary, wakacheza first round na El Hilal tukatolewa. Raundi mbili hizo, mechi nne hizo. Tukacheza mechi ya knockout na Watunisia mechi 6. Tumecheza group stage ya Confederation mechi 6, 12. Quarter final mechi ngapi? 2, 14. Nusu finali mechi ngapi? Brother, hii ni tofauti mbingu na ardhi, na tofauti kubwa kupita yote. Bingwa wa CAF wa mwaka 93 hakucheza Super Cup ya Afrika. Super Cup wanacheza, wengine wanasema oh, unajua ili kombe la washindi lilichanganywa na kombe la CAF ndio limegeuka Confederation. It's not true. Bingwa wa kombe la washindi la Afrika alikuwa anacheza na bingwa wa Afrika kwenye mechi inaitwa Super Cup mwanzo wa msimu, kama vile ngao ya jamii. Sorry. Bingwa wa Afrika mwaka 93 alikuwa Zamalek ya Misri. Bingwa wa kombe la washindi alikuwa National El Ahly ya Misri. Bingwa wa kombe la CAF ambalo wanasema lina hadhi kama ya kombe hili alikuwa Stella Abidjan. Sasa kama lingekuwa na hadhi kama hili, kwa nini wasicheze Zamalek na Stella wakati za Al Ahly? Ni vitu tofauti, hawajui maskini. Hawa wote hawajui. Hawa wanaishi kwa Google. Hawa wanaishi kwa Google. Yaani nikiandika au nikisema kitu inabidi uende kwenye Google ili utafute kubishana. Mimi si Google, mimi I was there na najua hivi vitu kwa sababu viko kwenye my blood. Yaani mimi mpira ni blood kabisa kabisa. Sio kwamba naongea vitu sivijui. Wao mpaka wakagoogle. Mimi si Google. Nakwambia kitu I was, kwa mfano hiyo 93, hawa wote wanaoandika sasa hivi kama labda waliokuwepo kwenye hiyo mechi, labda kama Shafi au Edo.
Lakini wengine wote hawakuwepo.
Sheikh walikuwa wapi? Wapi? Inawahusu nini wao? Labda mimi nikwambie Shafi. Shafi sababu yupo mjini miaka yote. Edo yupo hapa mjini, labda anaweza kawa wao kidogo wanaweza angalau tukakaa tukajadiliana football, lakini hao wengine Sheikh hawakuwepo, hawajui. Hawajui, na sio tu hawajui, halafu hawataki kusoma, hawataki kuuliza. Unajua mimi sio kama najua kila kitu, lakini nauliza. Kuna jambo mimi sijui, namfuata mzee, namfuata sijui Kibadeni, namfuata Adolf Richard, namuuliza bwana ilikuwaje. Wao hawaulizi mpaka litokee jambo hadi kasema, wanaingia kwenye Google. Google haiandiki kila kitu. Hivi Google inaandika, ishaandika chochote kuhusu Ezekiel Grayson, Jujuman? Nakuuliza swali, Ezekiel babake Aunty Ezekiel.
Inaandika
Haiandika. Sasa kwa nini ukamuulize Google? Njoo kwangu nikwambie kuhusu Ezekiel Grayson alivyokuwa anacheza. Huna haja kwa sababu ukiandika Google haimleti pale Jujuman alikuwa anacheza. Ili inabidi umpate Google, njoo kwangu nitakueleza Ezekiel alikuwa na style gani ya uchezaji. Nitakueleza kuhusu Golden Mapango, nitakueleza kuhusu Omar Hussein Kigan, nitakueleza kuhusu Makumbi Juma, nitakueleza kuhusu Mohamed Salim, nitakueleza yeah. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni Google, yani kamili. Yani mimi mkiona msiniite Bugatti, mnaweza mkaniita Google.
El Bugatti Google.
Google.
Kwanza kuna hili la wachambuzi ambao wana